Ya Afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.
Sawa bwana, kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunatumia PTVTanzania on Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X. Ni tamaduni zetu kuelekeza hivyo, lakini pia kaguse alama nyekundu ya kengele utakuwa umekwisha subscribe, inakuwa ni poa kabisa. Mimi ni Sharpshooter, karibu sana kwa mara nyingine. Tuko na moja kati ya naweza kusema ni icons zimekaa hapa. Huku tuna baba yetu MZEE CHILO, lakini kule tuna wengi mnafahamu kwa jina la Bi Victoria kupitia Tufani, series kubwa kabisa ambayo inafanya vizuri. Salamu alaikum.
Salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Lazima nimalize vyote bwana. Legend.
Vyote.
Vyote. Mlimoma uliza vyote sasa.
Sio mmemaliza vyote. Sasa ndio nikashtuka.
Sawa, habari ya majukumu.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Mazuri.
Okay, sawa. Tupe tathmini ya sanaa kwa jinsi ukiangalia kwa mwaka 2025, 2024 hapo nyuma, kama miaka mitatu nyuma, ukijaribu kuangalia steps zipi ambazo unaziona zimepigwa kwenye industry yetu sasa.
Tumepigwa hatua kubwa sana. Tena kwenye nyanja zote mpaka kwenye serikali. Serikali kutambua, haitoshi kutambua, inatusaidia pia, inatuheshimisha, sio kitu kidogo. Na pia wengi wamekuwa na mwamko huo wa kuingia kwenye sanaa. Uigizaji umekuwa mkubwa sana sasa hivi. Na pia vyombo vingi, kamera zimekuwa nyingi, na nyinyi watu wa TV ya miziki za pembeni, au nakosea? TV online pia mmekuwa wengi. Kwa hiyo tunapatikana njia nyingi sana za kuonyesha kazi zetu, kazi za sanaa kabisa.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Na upande wa engo ya maadili kwenye huu upande maadili ili pia vipi? Hapa katikati ilikuwa na nilishawahi kufanya maongezi na wewe kuna kipindi ukaniambia kwamba maadili kidogo yamekuwa mnajaribu kuyakemea na hapa, lakini vipi matunda yanaonekana kwamba kuna ukali umepungua kidogo kwenye swala maadili?
Unajua swala la maadili linatokea nyumbani. Malezi linatokea nyumbani. Sasa kuna yule mwingine ambaye ukimweleza anaelewa na anasikia. Mimi na mtu wangu wa karibu alikuwa na mwanae, lakini kila wakati namlazimisha yule mwanae aniamkie. Mbona uamkie? Mbona uamkie? Unaona? Siku moja nikamjaribu mama mtu. Akaniambia, huyo ndivyo alivyo. Kumbe hata wewe hakuamkii. Ndio maana naona ajabu kuniamkia mimi. Ina maana kwamba mama hakuanza kumfundisha kuamkia kwa kufanya amwamkie yeye kwanza. Alikuwa anapuuza, tunaona jambo la kawaida. Sasa akiona mtoto amkia, wewe uamkii. Sasa wewe mama mtu mwenyewe hujatengeneza mazingira ya wewe kuamkia. Akuamkie wewe kwanza, alafu tutaamkia watu wengine. Hali kadhalika katika maisha ya kawaida, maadili. Ikiwa mtoto amekulia katika maadili ambayo hajaelimishwa, haoni ni kitu cha ajabu. Haoni ajabu kujirahisisha wa kiume au wa kike, kuvuta bangi, kufanya nini na nini. Sasa bahati mbaya yule mtu anakuja kwenye sanaa. Sasa watu wanadhani hiyo ndio sanaa yenyewe. Hapana. Sanaa haina uhusiano kabisa na upotofu. Haina uhusiano kabisa na tabia mbaya na tabia chafu. Hapana. Tumekuwa na bahati mbaya kwamba tuna wazungu wanasema kumekuwa victimized. Tumesingiziwa sana juu ya haya mambo. Lakini hakuna watu wanaishi kwa nidhamu kama wasanii.
Ndio leo unanitobolea hiyo siri.
Ndio maana utakuta wengi wako hivyo. Wale wamekuja na maadili yao wanaendeleza. Wale ambao hawana maadili bwana, ni shida kumwambia. Ndio maana akakutolea mfano wa huyo mtoto. Anaona ajabu. Yaani mamangu aniambie nimwamkie huyu mzee nani anakuja kuniambia nimwamkie. Sasa na kadhalika wengine ambao wanaingia kwenye sanaa alafu hawana maadili, ni shida sana kumuelimisha. Kweli mtafanya seminar, mtafanya kila kitu, atakusikiliza wakati ule tu. Lakini kama wako mbele yako, anajibwaga.
Okay. Sawa sawa.
Lakini sasa tukiangalia pande pili wa sarafu, haya madhaifu yako kila mahali. Yako kila mahali. Lakini sasa bahati mbaya sisi wasanii tunakuwa tunalaumiwa sisi sasa. Wale wana hawana adabu, wale hawana hivi na hivi na hivi. Mpaka wazazi wengine, unajua bwana mtoto wangu, sasa kile msanii hata siku moja. Nini anapicha ile kwamba akiwa msanii atakuwa. Na hiyo vita nimepigana mara nyingi. Kuna wakati tulikuwa tunashuti kule Bichi. Mama mmoja akawa pembeni akawa analizungumza ile. Hey, mtoto wangu anaingia kwenye hii. Nikamwacha kwanza. Maliza kushuti nikamwendea mama, ulikuwa umesema kadha kadha. Pale muda wote uliokaa pale, umeona umefundishwa kitu kibaya pale? Sio alikuwa anaigiza tu. Alafu sio mwite msichana yote pale. Akaja. Amedada, umeingiaje kwenye sanaa? Mimi nimeipenda na hivi. Je, umewahi kulazimishwa kwamba lazima utembee na kamerameni au director au kiongozi au nani? Hapana. Kweli. Kama mama unasikia. Tofauti na picha ulikuwa unafikiria wewe. Ndio maana nakwambia mama, unaweza kumleta hata mwanao akaweza kushiriki.
Okay.
Anajifunza, anaelimisha watu, ni fursa ya kuelimisha umma. Kwa hiyo mwanao pia atapata fursa hiyo. Na pia anajijengea utambulisho, identity. Akienda mahali yeye hana haja ya kujieleza mimi binti fulani. Na pia inamfanya anajichunga sana tabia yake na anazidi kujiheshimu.
Sawa sawa.
Sawa mheshimiwa.
Sawa sawa. Nimekuelewa vizuri sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Sawa, sasa hivi ni ngumu kiasi gani kufanya kazi na mzee Chilo kama haujajipanga? Kuna vitu gani ambavyo sasa hivi mzee Chilo ukiona haviko sawa, mtu atakuwekea daula kiasi gani huwezi kufanya hiyo kazi?
Mzee Chilo anafanya kazi na mtu yoyote.
Kupe hongera kwa jinsi ambavyo umekuwa ukijitahidi kuonekana kwenye matukio mbalimbali, mbali na watu kuona Chilo sasa hivi si angepumzika, ina maana hata kama ungekuwa hujatokea hakuna mtu ambaye pengine labda angedoubt, lakini unasema hapana, sio kweli, lazima nifike. Pengine kipi ambacho kinakupa msukumo mkubwa wa kuonekana kwenye matukio ya muhimu, kila tukio baada ya tukio?
Mimi nashukuru kwamba napewa heshima ya kualikwa. Na nimejiwekea kwa utaratibu mmoja mbovu, nisipoalikwa mahali siendi.
Huu ni utaratibu mbovu.
Maana sio kila mtu. Mtu mwingine mradi kuna tukio atakwenda tu.
Okay.
Lakini mimi nakuwa mzito.
Okay.
Nakuwa mzito kwenda mahali ambapo sijaalikwa.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Labda kwa nini uzito unatokaga wapi?
Sitaki kuulizwa nani amekualika. Itaniuma sana.
Okay. Kuna sehemu ulishakwenda mzee Chilo ukaulizwa nani amekualika?
Sipendi kuyasema haya. Wacha yapite kushoto.
Sawa. Tupe tathmini ya sawa bwana mzee Chilo, lolote la kumalizia kwa niaba ya mashabiki zako na kuendelea na majukumu yako.
Nakushukuru sana kwa kunipa fursa hiyo.
Asante sana.
Ubarikiwe.
Nimekukubali sana mzee.
Ubarikiwe wewe na mpenzi wako.
Asante sana. Ubarikiwe pia na mpenzi wako. Sawa bwana.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye kima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.